Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 22, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya 21 hadi ya 23, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 5. Karibu tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Ilikuwa siku ya Sabato moja, Yesu alikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala, wakiyapukusa pukusa mikononi mwao. Basi baadhi ya Mafarisayo wakawaambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Yesu akawajibu akawaambia, hamkusoma hata hilo alilolifanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa nao, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu, akaitwaa mikate ile ya uonyesho, akaila, akawapa na hao wenziwe ambao si halali kuila ila kwa makuhani peke yao. Akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu mpendwa, karibu tutafakari pamoja Injili tuliyoisikia hivi punde. Katika maandiko tuliyoyasikia, Bwana wetu Yesu Kristo anakabiliana na Mafarisayo waliokuwa wanauliza uhalali wa wanafunzi wake Yesu Kristo kuvunja masuke na kuyala siku ya Sabato, uhalali wa wanafunzi wake kuonekana wakizunguka zunguka maeneo ya uwanda na mashambani siku ya Sabato. Kwa ukubwa wa swali, walikuwa wakijaribu kufanya utafiti kwa Yesu kudadisi, je, ni halali kufanya kazi siku ya Sabato? Ndugu mpendwa, katika sherehe hii ya Sabato ilikuwa ni sherehe maalumu na muhimu kwa wana wa Israeli wote. Hebu tujikumbushe kwa ufupi muktadha wa Sabato ya Kiyahudi. Miongoni mwa sheria ambazo Mungu aliagiza watu wa Israeli washike mara baada ya kutoka Misri ilikuwa ni siku ya Sabato. Kwa namna ya pekee, Sabato ilikuwa ni siku ya mapumziko kwao na ilikuwa ni siku ya kukumbuka wokovu mkuu ambao Mungu amewatendea, kuwatoa katika mkono wa utumwa na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Sabato ni siku au sikukuu ambayo Waisraeli walizingatia na kuipa uzito wa hali ya juu. Hawakuwa na ruhusa ya kufanya kazi yoyote. Ni sherehe ambayo ingekiukwa, mtu angeweza hata kuadhibiwa kwa kupigwa mawe mara baada ya hatima ya Sabato yenyewe. Katika siku hiyo palikuwa na mwendo wa Sabato, yaani mtu hakuruhusiwa kutembea zaidi ya mwendo fulani uliokuwa umekadiriwa. Hawakujishughulisha na shughuli za mikono. Hao hata msiba ungejitokeza wakati Sabato ilipokuwa imeingia, hawangelia hata kuomboleza hata Sabato iishe. Ndugu mpendwa, katika somo tulilolisikia tunaelezwa wanafunzi walikuwa wakitembea katika uwanda wa mashamba na wakahisi njaa, na baada ya kuhisi njaa wakaanza kuyachukua masuke ya nafaka na kuyapukusa mikononi mwao ili wapate chakula. Hivyo walitafsiriwa na Mafarisei kwamba wanaihalifu Sabato. Hivyo Mafarisei wakamuuliza mkubwa wao, je, ni halali hicho kinachofanywa na wanafunzi wako? Na mwisho Bwana wetu Yesu Kristo anawajibu kwamba yeye ndiye Bwana wa Sabato.
Ndugu mpendwa, tutafakari maana ya jibu hili. Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Katika jibu hilo Yesu anajitambulisha na anawakumbusha Mafarisei na sisi watu wa leo hii tusiangalie sana sheria zilizowekwa juu ya masuala ya ibada, hata tukapoteza jicho la kumtazama yeye anayepaswa kuheshimiwa na kuabudiwa katika ibada au sabato zetu, yaani Mungu Mwenyezi. B, anawakumbusha kuwa lengo la Mungu halikuwa wao kushika sheria na kuishia kukaza tu katika sheria hizo, bali wapende wanachokifanya, kwani alitambua wako wengi wanaofanya au kushika sheria za Sabato, lakini wanaishia tu kushika sheria kwa kuogopa adhabu au kwa kuogopa madhara ambayo yangewakuta kwa kushindwa kuzishika sheria hizo, lakini kamwe hawautafakari ukuu wa Mungu kama lilivyokuwa lengo la Mungu kwa siku ya Sabato. Che, anawakumbusha unafiki wanaofanya kwa kuwa wanajua watu wengine walivunja Sabato na hawakuadhibiwa, na makuhani hivyo hivyo katika siku ya Sabato wao huihalifu Sabato kwa kuwa wao kwa kuitolea sadaka hufanya kazi, lakini kwa kufanya hivyo Mungu hakuwaadhibu. Wao wenyewe wanafahamu katikati yao kwamba baadhi ya Sabato hawakutimiza kwa umakini. Mathalani, mwaka wa saba walipaswa kuacha mashamba bila kulima, walipaswa kuachilia watumwa wawe mahuru, lakini historia inasema ni watu wachache tu waliweza kutimiza hayo nyakati za utawala wa Rumi katika taifa la Israeli. Yesu anamaanisha nini katika mafundisho yake katika Injili tuliyoisikia? Yesu anatutaka tuwe si watimizaji wa sheria tu, bali tuwe watu tunaotawaliwa na upendo. Ndio huo msukumo wa kutimiza sheria, hasa juu ya masuala yanayohusu ibada. Yesu anataka mkazo wa ibada uwe si katika sheria, bali uwe katika yeye anayeabudiwa. Yaani yeye akiwepo katikati ya watu, watu waone kwamba wamekwisha kupata tulizo. Kwa kujitaja yeye kuwa Bwana wa Sabato, anawaambia Waisraeli na Mafarisei kwa wao wanafunzi kuwapo na Yesu katikati ya maisha yao, kuwapo na Yesu katikati ya siku yao, kuwapo na Yesu katikati ya shughuli zao ndilo pumziko tosha. Yesu anawaalika daima na anatualika daima tusitazamie makasoro ya wenzetu kwa sheria zilizowekwa, bali kwa unyenyekevu tumtizame yeye aliye Bwana wa Sabato, atueleze sisi kasoro zetu, ili kwa kutambua kasoro zetu kwa uwepo wake katikati yetu tuweze kutubu kweli na kuelekea uongofu. Yesu anatuambia ni katika Mungu tu tunapata pumziko la kweli kila siku na kila saa, wala si katika mikazo ya siku fulani. Ndiyo maana kwa njia ya pekee na kwa namna ya pekee Mama Kanisa ametuachilia neema ya misa takatifu kila siku, ili katikati ya neema ya misa takatifu kila siku tupate kushiriki sakramenti ya Ekaristi Takatifu, na katika hiyo tupate pumziko la kweli. Ni kwa njia ya misa pekee ambapo waamini wa Katoliki wanaachiwa neema ya kutafakari ukuu wa Mungu, kupumzika katikati ya Mungu kwa njia ya Ekaristi Takatifu, kuleta shida, matatizo, furaha na machangamko yao katikati ya Mungu. Hiyo ndiyo Sabato ya kweli. Na kwa namna ya pekee katika kitabu cha Damu ya Kristo Mto wa Rehema, tunafundishwa wazi katika ile sala ya misa yetu na yake. Mtunzi wa sala anatuambia, kama unateseka na mateso yako jinsi yalivyo yanakuzuia katika kila tendo jema, kumbuka misa. Ni kwa namna ya pekee kanisa limeachiwa misa takatifu liweze kupumzika, na humo ndimo tunamomkuta Yesu Kristo aliye Bwana wa Sabato.
Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Keli Mwandiga wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.